Studio. Karibu katika Jambo Tanzania asubuhi hii.
Asante sana Mwasi.
Leo tukio kubwa kabisa ni kumbukumbu ya rais wa kwanza wa taifa la Zanzibar ambaye pia ni mwasisi Abeid Amani Karume. Una nini cha kusema kuhusiana na siku hii muhimu kabisa kwa Zanzibar?
Kwanza katika kumbukumbu ya jambo lolote ama kumbukumbu inayomhusisha mtu yoyote, tunaangalia historia inamweka katika nafasi ipi, na ukiangalia sana historia ya Tanzania, Tanzania maana yake ni muungano wa Jamhuri ya Zanzibar pamoja na nchi ya Tanganyika, Jamhuri ya Tanganyika. Kwa hiyo waasisi wake ni nani? Unapozungumza Tanzania, unapozungumza Amerika unamzungumzia George Washington au unamzungumzia John Madison, lakini Tanzania tunamzungumzia Abeid Amani Karume, tunamzungumzia Julius Kambarage Nyerere. Labda bila Abeid Amani Karume tusingekuwepo na Tanzania. Kwa hiyo ni muasisi wa taifa la Tanzania, lakini pia ni muasisi wa taifa la Zanzibar, Jamhuri ya Zanzibar, baada ya yeye ndio alikuwa kiongozi wa mapinduzi yaliyomtoa madarakani utawala wa kibaraka wa kifalme tarehe 12 Januari 1964. Kwa hiyo aliongoza yale mapinduzi ambayo yalimkomboa Mwafrika mnyonge na yakaleta fursa na yakaleta raha kwa binadamu, kwa sababu mwanzo ilikuwa hali ni mshike mshike. Kwa hiyo mzee Sheikh Abeid Amani Karume ni kipenzi cha watu, ni kipenzi cha mapinduzi, ni kipenzi cha nchi yetu, kwa sababu ni mwanasiasa mkombozi ambaye alisimamia katika haki, alisimama katika usawa na alisimama katika umoja.
Tunapozungumzia Abeid Amani Karume, mbali na hivyo vichache ambavyo umevitaja kwa mapana zaidi, labda mtu akikuuliza kuhusu Abeid Amani Karume, huyu ni mtu wa namna gani? Alikuwa ni mtu mwenye tabia za namna gani?
Abeid Amani Karume alikuwa ni mtu mwenye vision. Sio mtu aliyesoma sana. Alizaliwa mwaka 1905 katika kijiji cha Mwera, Unguja, na akasoma mwenye elimu ya kawaida wakati ule mpaka darasa la 4. Baadaye akajishughulisha na kazi za ubaharia, na hizi kazi za ubaharia zilimpeleka mbali zaidi, zilimpeleka mpaka nchi za Ulaya, na alikuwa baharia makini sana na mweledi mpaka akaweza kupata cheo cha God Quarter Guard katika meli, katika British Association of Sailors alipata wadhifa wa Quarter Guard katika zile meli. Na Quarter Guard ni cheo sio kidogo, kwa sababu kwa mfano kama jeshini unapokuwa Quarter Guard unaangalia mahitaji ya kambi, chakula, malazi na mengine. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mahiri katika kazi zake, na pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akichukia ukoloni. Kwa hiyo hata katika zile safari zake za kikazi alipofika Uingereza alipata bahati ya kukutana na kina Kwame Nkrumah na wanasiasa wakati ule pia wakitafuta harakati za ukombozi wa Afrika. Alikutana na kina Kamuzu Banda na kina Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na vision ya ukombozi tangu akiwa anafanya kazi ya kibaharia. Ni mtu ambaye alikuwa akipenda watu, ni mtu ambaye alikuwa akikerwa na shida za watu, na ndio maana baada ya kazi ya ubaharia akaajiriwa akawa kama clerk katika manispaa ya Zanzibar, lakini baadaye ndio akaenda akajiunga na African Association katika wakati ule, katika kujali maslahi ya wafanyakazi wa Kiafrika na maslahi ya watu wanyonge. Kwa hiyo alijikita zaidi katika siasa za ukombozi na katika siasa za umoja umajumui wa Kiafrika, lakini zaidi katika siasa za kumkomboa mnyonge ambaye alikuwa akikandamizwa pale katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Kama ulivyosema, Abeid Amani Karume alikuwa mstari wa mbele katika kupigania haki za wanyonge. Ukilitazama taifa la Zanzibar kwa sasa, unaona hayo yameondoka, yani unyonge, labda dhuluma zilizokuwepo wakati huo kabla ya mapinduzi ya Zanzibar.
Misingi aliyoiweka, unajua, kwa sababu alipouawa ile tarehe kama leo tarehe 7 mwezi wa 4 1972, alipouawa baada ya kuzikwa, Baraza la Mapinduzi lilitoa kauli, lilisema kwamba mzee Sheikh Abeid Amani Karume ameuawa na amezikwa, Lakini kilichokufa na kuzikwa ni kiwiliwili chake tu. Mawazo, fikra na vitendo vyake vitakuwepo na vitadumishwa milele. Na ndiyo kazi ambayo imefanywa na tangu wakati ule Afro Shirazi, na ndio imefanywa baada ya kuunganishwa vyama. Na tumeona kwa sababu Rais Karume alipoingia tu madarakani na baada ya hatua za kwanza kabisa alizozichukua ni kuhakikisha kwamba zinatolewa huduma kwa jamii mafukara za huduma muhimu bure. Kwa hiyo alitangaza elimu bure, elimu bure kutoka elimu ya awali mpaka high school, kwa sababu wakati ule kulikuwa hakuna university Zanzibar. Lakini vile vile alitoa huduma za maji, maji ambayo yanapita kwenye running waters, maji ambayo yanapita kwenye mabomba bure, watu wanakunywa maji safi bure. Alitoa huduma za afya bure. Lakini hakufanya hivyo tu, alihakikisha kwamba Waafrika walikuwa wanakaa kwenye nyumba za mbavu za mbwa na zingine full suti za makuti, wanakaa katika nyumba za kisasa zile ambazo walikuwa wanakwenda Ulaya kule, alikuwa anaona wenzetu walioendelea. Kwa hiyo akajenga majengo, kama ukienda Zanzibar pale unaona pale majengo yale ya Michenzani maarufu, lakini pia ya mpaka vijijini magorofa yale yapo. Ukienda mkoani Pemba, ukienda kule Micheweni utayakuta vijijini, lakini wananchi wakae katika nyumba bora. Na akaimarisha Zanzibar ile shirika la utangazaji la Zanzibar, lakini pia akafanya utaratibu wa Zanzibar kupata television, na Zanzibar ndio ilikuwa nchi ya mwanzo zaidi kupata television ya rangi katika Afrika chini ya jangwa la Sahara.
ZBC. Yenye rangi.
Unadhani hata Afrika yenyewe, kwa sababu hata wakati ule Egypt sinema zao zilikuwa za black and white.
Ilikuwa ni Afrika nzima.
Ilikuwa Afrika nzima. Akajenga uwanja mzuri wa michezo, uwanja wa Aman pale, ambao wakati ule ndio ulikuwa uwanja ukiongoza mpaka leo ni mzuri, lakini wakati ule ndio ulikuwa mzuri zaidi. Na akaweka ile carpet ya kukimbilia inaitwa tartan, ambayo katika Afrika chini ya jangwa la Sahara ilikuwa ni mtu alikuwa anaona mbali, ni mtu alikuwa anapenda watu. Na kwa sababu Zanzibar, ardhi ya Zanzibar ilikuwa ikimilikiwa na mabwanyenye na makabaila na watu wenye uwezo, especially katika Waarabu wachache ambao walikuwa katika utawala kipindi kile. Kwa hiyo unaweza kukuta ardhi nzima ya Zanzibar ilikuwa imemilikiwa na watu kama 600. Alichofanya yeye, alitaifisha ardhi yote kama alivyofanya Rais Gamal Abdel Nasser wa Misri wakati alipompindua King Farouk. Ile ardhi akawapa kaya za kimaskini, kila kaya moja ikapata eka 3. Si haba kwa nchi ambayo pia haina ukubwa sana wa maeneo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akipenda watu wanyonge, alikuwa ni mtu ambaye alijitolea nafsi yake kwa ajili ya watu wanyonge, na alikuwa ni mtu mwenye kupenda umoja. Ndiyo maana muungano ukawa umesimama kwa sababu yake.
Naam, Abdulkarim Atik, tutaendelea na mazungumzo. Mtazamaji wa TBC1 bado unaendelea kufuatilia kipindi cha Jambo Tanzania. Tukio kubwa kabisa leo ni kumbukumbu ya muasisi wa taifa la Zanzibar, rais wa kwanza wa taifa hilo Abeid Amani Karume. Na kama alivyosema Atiki, unapozungumzia Abeid Amani Karume basi unamaanisha Tanzania. Basi kwa sasa fuatilia makala haya yanayosimulia kuhusu kumbukumbu ya Abeid Amani Karume, na kisha tutarejea tena kuendelea na mazungumzo na mchambuzi wa masuala ya siasa Abdulkarim Atik.
Mapinduzi, dua tunawaombea, mzifanye zenu kazi kwa salama na afya, mzifanye zenu kazi kwa salama na afya. Wayaona wazi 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 yote mlotutendea, twayaona wazi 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 yote mlotutendea.
Siku, wiki, miezi na sasa imetimia miaka 44 tangu rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Aman Karume alipouawa kwa kupigwa risasi na watu wanaodhaniwa kuwa wanaopinga maendeleo kwa wakati huo. Ilikuwa ni Aprili 7 mwaka 1972 ambapo habari zisizofurahisha za kushitusha na kukatisha tamaa zilipoenea kila kona kuwa Rais Karume amefariki dunia. Na kadiri muda ulivyozidi kwenda, mauaji hayo yalithibitika, ambapo ilikuwa ndiyo siku ya mwisho ya maisha ya shujaa huyo mwana mapinduzi. Tumerudi nyuma, Tumepungukiwa nguvu ya mapambano yetu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mmoja wa viongozi 12 walioongoza mapinduzi visiwani Zanzibar kwenye ikulu ya sultani aliyekuwa akitawala wakati huo. Hayati Sheikh Karume alizaliwa mwaka 1905 katika kijiji cha Mwera, wilaya ya Magharibi, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Ana umuhimu wa pekee katika historia ya mapinduzi ya Zanzibar, kwani ni miongoni mwa watu walioanzisha vuguvugu la kuondoa utawala wa kisultani katika visiwa vya Unguja na Pemba. Mauaji hayo yalitokea saa 12 za jioni katika ofisi kuu ya chama cha Afro Shirazi Party ASP iliyoko Kisiwandui, kisiwani Unguja, wakati ya hayati Sheikh Abeid Aman Karume akibadilishana mawazo na wazee wenzake huku wakicheza dhumna na dama. Hayati Sheikh Karume alipigwa risasi shingoni na kifuani na kupata majeraha yaliyosababisha kifo chake, ambapo wazee wenzake walijeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili. Hadi sasa bado haijajulikana ni nani aliyehusika na mauaji na kubakia ni kitendawili ambacho kinahitaji kupatiwa ufumbuzi.
Na ushahidi kwamba maadui wa uhuru walikuwepo Zanzibar ni kifo cha Karume cha tarehe 7 mwezi wa 4 1972. Hiyo haitaki tochi.
Mchango wa hayati Sheikh Karume aliotoa wakati wa uhai wake unaendelea kukumbukwa na wananchi wa Zanzibar.
Wamejenga nyumba za Mchina zipo. Kwa hiyo ni mambo yale ambayo yanaonekana kwamba ni mazuri Karume alianza, yanaendeleza.
Leo hii tunafanya kitu cha kumuenzi mtu aloleta maendeleo kwa Zanzibar. Hapana mwakilishi wala mbunge hapa.
Maendeleo yote yaliyofikiwa mpaka leo, basi yale mapinduzi yangelikuwa lakini tumepata maendeleo makubwa. Kwa hivyo mapinduzi yetu yamezaa matunda.
Na tunataka sasa tuone kwamba hapa nchini kwetu iko taasisi ya kumuenzi Mzee Karume. Kuna kila reference ambayo tutaikuta mle.
Miaka 30 mbele, kama tutaendelea kuibana historia ya Mwalimu Karume, basi kutakuwa hakuna mwanamapinduzi ambaye atakuwa anajua mapinduzi kiuhalisia, na baadaye tutakuwa tunadanganyana, tunababaishana.
Miongoni mwa mambo yaliyofanywa na hayati Sheikh Karume ni pamoja na kuanzishwa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miezi mitatu baada ya kufanyika kwa mapinduzi matukufu ya Zanzibar na kuwasaidia Wazanzibari kujikomboa kiuchumi.